Fellow Kenyans, fellow Kenyans. Mazee ningependa kuwashukuru mazee. Pale YouTube mazee, mapenzi, 32 subscribers. 32 subscribers in just one week. Nani kama nyinyi mazee? Buda, ka huja subscribe channel yangu inaitwa Hillary Kidd. Hillary Kidd mazee. Niliwaambia story ni mingi. So ka huja subscribe and subscribe mazee. So today I'm taking you back to 2005. What do you remember in 2005? Buda, 2005 ndio kulikuwa kunafanyika hizi mambo ya referendum. Yeah, if I remember so. Hizi vitu za banana orange sijui ilifanyika kitu November hapo, sijui 21st ama ilikuwa 12th. Sikumbuki poa, but who cared? Who cared? Si ni watoi mazee, vitu za referendum zinatusaidia aje? So 2005 mazee, na msiniambie 2005 nilikuwa class 3. Eh? Class 3 2005, hiyo ndio mwaka tuliintroduce ile kitabu mazee. Ile kitabu ya ati here is Mrs. and Mr. Kamau and their children. The boy is Tom, the girl is Mary, the baby is Peter. Sijui the cat meowed, sijui nini nini. Anyway, hii ilikuwa ujinga. So nilikuwanga chuo fulani pale Ocha mazee, inaitwa Madea Primary. Unajua mazee, sisi mzae alitufukuzanga tu Nairo safi. Alituambianga mkikaa huku bana hamtasoma. So endeni Ocha mkalime. Ai, buda, we ni nani upingane na paro wako? You're just a toddler, yani hauna say. So Ocha mazee, Mbukinya Ocha. Hata Mbukinya haikuwa hizo enzi. Hizo enzi kulikuwanga na gari fulani inaitwa Kabihet. Yaani hamuijui, najua hamuijui. Sisi watu wa country bus mazee. Mazee usai travel na Waluhya kwa basi, lakini story for another day. So buda 203, 205, 203 pia iko na story yake. Yaani buda, hii ni memory iko hapa. So 205 mazee, 205 nilikuwa class 3 na buda nilikuwanga chuo fulani inaitwa Madea hiyo hata Google, Madea Primary School. Hiyo hata sijui kama iko Google Maps, iko kichakani huko karibu kwa kina Mudavadi. Unajua Mudavadi pia anatoka tu kichakani na anajifanya hapa tu. So mazee 2005 nilifanyanga class 3 mazee. You know this guy was bright, eh? Not bragging, but this boy was bright mazee. Mimi sikuwa nacheka na kitabu, eh? And this boy was something else again. So tuendelee na story. So 2005 mazee, nilifanyanga class 3 mazee, nikapiga hiyo job wiki moja. Nikaona nimeanza kuclose mabeshte mazee. Unajua ukiandika watu noisemakers na mko shule, watu wanakuchukia vibaya sana. So na ni mabeshte wako. Mimi nikaenda nikaambia class teacher mazee, mimi sitaki nini hii job. Teacher, mimi sitaki kuwa class prefect. Mimi sitaki kuwa class prefect. Kwa nini? Mimi sitaki tu kuwa class prefect. So huyu moda alikataa kunitoa mazee, nilikanga absent siku 4, eh? Nilienda home nikasema mimi ni mgonjwa. Kurudi nikapata walibadilisha class piri. Sisi tulikuwa hatuna class piri mmoja. So hawakuwa wanachoose ati boy dem, walikuwa wanachoose mtu mmoja. So mazee, tulikuwa tunasoma na dem fulani, ndio hiyo story sasa. Tulikuwa tunasoma na dem fulani classmate, alikuwa anaitwa Sharon. Sharon. Toto si toto. Buda dem, huyu dem alikuwa ameiva mazee. Yaani, mimi alikuwa amenimada mbaya. Yaani at the age of class 3. Sorry, at the age of class 3 mazee. Mademu wanakumada. So mazee udem alikuwanga ameiva mbaya.
Kina mbusi wanasemanga nanga. Nilikuwanga na deski fulani anaitwa Winnie mazee, alikuwanga anatoka kwa mapunk, lakini mimi sikuanga idhaa yake. So mimi nilikuwanga na beshte fulani anaitwa Newto, alikuwanga pia neighbor huko Ocha. So Newto mazee, Newto pia alikuwanga amekufa huyu dem. So siku moja second term, eh? Second term hii na siwezi sahau. Jua hizi shule, hiyo shule, mazee, hiyo shule hata sawa tu. Mnajua zile shule watu huenda ubeba kuni wakienda shule, unabeba, mnaambiwa muende na maji. Sasa ni hizo shule mazee. Class 3 mlikuwa mnaenda lunch, si ilikuwanga day school, mnaenda lunch alafu mnarudi chuo, mnasoma soma kiasi sijui hadi 3 ama 2:40 hapo mnajichoja. So siku moja, one day, this Newto guy, Newton by the way, the last time kumuona ilikuwa 2015 mazee, na huyu boy nilisikia alipotea tu mazee, hadi familia yake haijui ako wapi. So sad mazee. Alikuwa anaishi Oyole hiyo 2015. Sasa anyway, Newto chochad me mazee. Newto akanichocha akaniambia, mazee unaonaje udem, si tumu approach. Mazee mimi naye buda, mimi primary, eh? Primary, right now I'm a very different person. Mimi acha tu nisiwaambie nini, but primary boy mnajua alikuanga nani? Boy alikuanga kingpin mazee. Huyu boy ndio alikuanga, acheni tu. So Newto akanichocha, Newto akaniambia tumerudi chuo. Alafu the previous day nilikuwa nimepigana na boy fulani. Nilikuwa nimepigana na boy fulani anaitwa Derrick mazee. Tulipigana mazee, nilimgonga ngumi hapa mazee, akafura macho. Akaanza kulia mazee, alafu akanisukuma kwa fence. Fence imejaa ma thorns, eh? Mamiba mazee zikanikata hapa. Nikamwambia anyway, Derrick, mi hata sijui uko wapi, ni sawa tu. So see the kind of guy I was. Unapigana, we ni bright, yani madem, yani buda yenyewe mimi mtoi, nikiwa mtoi nilikuwanga mbaya sana. So Newto akanichocha. Newto akaniambia tuandike maleto tupelekee udem. Juu si wote tumemkufa hii mali ilikuwa imesimama. Hadi watu daro walikuwa wanamwangalia tu, yani kwa umbali, unajua nini nini, lakini juu sisi ni mang'aa. Juu sisi ni mang'aa, lazima ajue sisi ni nani. So Newto mimi nikaandika, aliniambia tuandike maleto. Newto hakuanga na handwriting poa sana. Na mimi buda ushaiona handwriting yangu? Unasikianga wakisema kuku kuku sijui inacheza kwa mchanga. Okay, nimetumia nini ya kuku na mimi ni Mluya, but ati venye kuku kucheza kwa mchanga hivyo ndio handwriting yangu inakaa mazee. Ati the poorest handwriting in this world. So but mine was at least. So Newto yake mazee haikuwa nini. So Newto akanichocha mazee. So mimi nikaandika leto. Newto akasema ibu nisome nione. Tuliandika kwa Kiswahili, tuliandika kwa Kiswahili. Mazee. Newto akasoma akasema, buda hizi nini unaandika? Hii buda, enda kwa specific point, eh? Buda hiyo ni kuchochwa unachochwa. Enda kwa specific point. So akaniambia acha nikwambie kitu utaandika. Newto akaanza mazee, mimi naandika tu. Tunaandika na pencil. Na mimi ni mlefty mazee. 6 things you don't know about Hillary Kidd. Number 5 will shock you. Mimi ni left-handed. So bana mimi nikang'ang'ana. Newto vitu alikuwa ananiambia niandike mazee. Buda at our age, eh? At our age. Hey. Buda Sitaambia tuliandika nini kwa hiyo leto, lakini so Newto akaniambia nikamaliza yangu. Nikamaliza kuandika leto yangu. Akasema pia nimwandikie yake, hatuwezi peleka leto moja. Sasa mimi nikasign hapo jina yangu, buda wako mpenzi Hillary, eh? Na nikasign. Newto pia akaniambia nikamwandikia yake. Newto used to be dirty mazee. Newto, that guy. So, yani nakwambia vitu tuliandika kwa hiyo leto ni Mungu anajua tu. Tukaandika. Tukaandika mazee tukamaliza. So unajua hizo time nini? Mastude wanasema pupils or students. Pupils walikuwa wameenda home. So sisi ilikuwa inakaribia games time, so sisi tukajizima chuo mazee. Huyo dem kwao haikuanga ni mbali na shule, ilikuanga nyuma ya shule tu. Sisi ni nani? Buda tuko na psych fulani hata yani hata urezo haizi tustopisha mazee. Buda sisi ndio hao hadi kwa kina Sharon, eh? Hadi kwa kina Sharon mazee, eh. Sisi tukaenda tukapata Sharon hapo nje. Siwezi kumbuka alikuwa anadu nini. Alikuwa amekaa tu hapo nje. Sisi tukaenda tukamgotea sasa. Demu hakutujibu mazee. Alafu tukatupa hizo nini, tukatupa hizo maleto hapo hapo karibu tu na mguu zake. Tunangoja tuone kama atasoma. Mazee sasa kidogo kidogo hivi mathake akatokea kwa mlango. Buda, mbio tulitoka hapo, eh? Mbio tulitoka hapo, eh. Mimi hiyo ndio siku nilijua hata nini naweza lemea Kipchoge mbio mazee. Tulitoka mbio buda na tumetense. Mi sijai tense hivyo kwa hii maisha. Tulitense. Buda next day shule, guess who never showed up? Kid and Newto never showed up. Mimi nilijifanya mgonjwa mazee, mimi nilikaa nyumbani wiki kama moja. Unajua ukiwa mtoi uambie madhako wewe ni mgonjwa. Madhako naye, madhako kushughulikia mbio mbio mazee. So buda mimi nilijikalisha home. Juu tulikuwa tu sure hii story imelipuka chuo. Na kama mamode wamesoma hii, kama huyo paro alisoma hiyo kitu, eh? Na amepelekea mamode wamesoma hiyo, hata tungefukuzwa hiyo shule mazee. So buda mimi nilikaa wiki moja home, Newto akakaa. Mimi sijui Newto alitoa excuse gani. But sasa next week tukaamua turudi shule mazee. Sasa tumekuja tumetense. Tumetense. Ha? Alafu hiyo siku tulienda mapema. Buda tukaenda daru tukatulia. Tukasema tu, tunajiambia tu, unadhani wanajua kweli. Sasa kidogo kidogo hivi mazee, Shaza akatokea. Acha tumuite Sharon juu sisi tulikuwa tunamuita tu Sharon. Sharon akatokea mazee. Sharon kutokea hivi mazee. Yaani roho zinadunda tu hivi. So si tulimuona, hata alituona, yaani nikaa kusoma hizo leto. Tuseme tu nikaa kusoma hizo leto. Juu hata hakushughulika na sisi. So sisi tunangoja hiyo siku. Walimu wakuje. Je, hiyo hizo ma day school mazee mlikuwa mnafika mbele ya mamode. So mamode wakakaa. Hiyo siku tukafunzwa tu fiti. Mazee siku ikaisha. Tukajua kusoma hizo leto mazee. Furaha iliyoje, furaha iliyoje mazee. Huyo ni Mungu. Mungu ametuokoa. Mungu anajua pia sisi, lakini tulikuwa tumekufia huyu dem. So Mungu alituhurumia mazee. That was in 2000, 2005. 2005. Ma memory mazee tunakuanga nazo. So Buda, subscribe to my YouTube channel mazee, Hillary Kidd. Story ni mingi, stories zinakam mazee. Stories zinakam. Tukutane episode 3 mazee, story of my life. Itakuwa inakuja in 1 week's time. Bye bye mazee.